Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.
Tony, mkeo huyu ninayemjua mimi au kuna mwingine?
Mimi sijui, ila najua hapa kuna mke wangu ndo nimekuja kumfuata.
Wewe uko timamu kweli wewe? Sikiliza nikwambie, hii miji ya watu bwana, unapokuja uje kwa adabu na uungwana, si unanielewa? Huyo mke wako mwenyewe ni nani kwanza?
Mimi sijui, nimeambiwa tu.
Gimbo, huyu jamaa yako kavurugwa au? Hivi mkeo mwenyewe kweli ushindwe kumjua? Hiyo ni akili kweli?
Oya, tuheshimiane ujue.
Sasa sikiliza bwana, hebu subiri kwanza. Pendo, Pendo, hebu njoo na huyo Sesi hapa mara moja. Ajabu kabisa.
Huyu si ndio yule mwanamke aliolewaga kule kijiji cha pili, tukapata taarifa kuwa amekufa?
Katika hawa mkeo yuko hapa?
Hapana, hapa hakuna mke wangu.
Umechanganyikiwa nini? Mbona sikuelewi? Kwanza kabisa wewe huna mazoea kabisa ya kuja maeneo haya. Eh? Umekuja ghafla. Halafu naongea vitu vya ajabu ajabu tu. Ndugu yangu, kwani unataka kuniambia mke wako kule nyumbani hayupo?
Kwani wewe umetumwa au umekuja wewe mwenyewe?
Nashindwa hata kusema nianzie wapi, lakini niliambiwa hivyo na ndio maana niko hapa. Sipajui, sijawahi kufika, lakini leo nimefika.
Jamani, mimi sielewi. Kwani huyu nani? Maana nasikia anasema amemfuata mkewe. Huyo mke ni nani?
Huyu bwana ametoka kijiji kinaitwa Ngosole. Sasa amefika hapa, lakini sisi hatumuelewi kabisa. Ndo hasa kimetufanya tumekuiteni nyinyi ili tujaribu kumsikiliza, lakini sio tatizo. Sasa mbona hutaki kusema mtu alokutuma wewe kuja hapa ni nani?
We acha tu. Unajua sisi binadamu wengine tuna matatizo makubwa sana, kiasi kwamba hata ukimweleza mtu hawezi kukuelewa wala hawezi kukuamini. Gimbo,
Naam.
mimi na wewe kuna umuhimu wa kuzungumza jambo. Ukirudi nitafute.
Mimi na wewe tuna kazi ya kufanya kuhusu Sesi. Japokuwa Sesi sio ndugu yetu, lakini kwa kuwa amefikia kwangu, hii kazi inanihusu. Sasa kuna kazi mbili za kufanya. Kazi ya kwanza ni kumridhisha yeye ili ajiridhishe na aamini kwamba haya yote tunayomwambia ni ya kweli.
Sawa kabisa, hamna shida.
Lakini pili ni sisi wenyewe kujiridhisha kuhusu yeye.
Uko wapi? Ndio. Sawa, basi sawa. Lakini wewe kunielekeza mwanamke yenyewe ni yupi pale? Kweli kabisa mimi nimeenda hadi pale. Cha ajabu wale jamaa wameniona mimi kama kichaa tu. Wameletwa wanawake wawili. Alafu wote wanaishi mle mle ndani. Ukiangalia wote siwajui.
Unajua ni mpumbavu sana. Sasa kwa nini wakati nakueleza ukuniuliza nikakuelekeza?
Tatizo linitisha sana muda ule. Nikaogopa kabisa hata kukuuliza maswali. Ukiangalia uliniwekea vitisho mno.
Pale kuja wanawake wawili, mmoja mnene sana na mmoja wa wastani. Mwanamke nikamwambia kamchukue na kumwoa ni yule wa wastani, anaitwa Sesi.
Sasa hakuna jambo lingine lakini ukanipa nifanye. Kwa sababu yule ni mwanamke wa Gimbo wa zamani sana nakumbuka. Jamani, mbona unataka kunitia kwenye migogoro na watu wa kijiji hiki lakini?
Wewe ni mtumwa wangu na mimi ni mtumwa wako. Kama umeshinda kutumia kwa maslahi yako, mimi nitakutumia kwa maslahi yangu.
Mbona mmenileta huku? Kuna nini?
Umeliona hili kaburi?
Mbona ni jina langu?
Hapa ndipo mahala tulipokuzika wewe.
Mungu wangu jamani, kumbe ilikuwa kweli.
Sasa hili kaburi ndio mahali ambapo sisi tunaamini kwamba tulikuzika wewe.
Kwa hiyo sasa mna uhakika huyu mlomzika alikuwa ni mtu? Yaani mlinizika mimi?
Yaani, na huo ndio utata ambao umetufanya mpaka tukulete hapa. Na ni njia mojawapo pia ya kukuridhisha wewe ili uamini kwamba mambo yote tuliokuwa tunakwambia ni kweli yalitokea.
Na damu wabaya. Nimepata taabu sana. Nilikuwa mbali hata sipajui. Na mpaka kuwa hivi. Ni mpango wa Mungu.
Basi. Basi sikia. Kulia kwa sasa haisaidii. Umeelewa? Kwa sababu sisi tumeshakuelewa. Hiyo haina tatizo. Sawa?
Yue katika jambo kama hili, sisi tuliokupokea wewe ndio tunakuwa katika wakati mgumu sana. Kwa sababu ukiangalia mazingira ya kifo chako, kuzikwa kwako na mpaka leo hii umekuja kuonekana tena. Yaani ni jambo ambalo litakuja kuleta gumzo kubwa sana hapa kijijini.
Lakini mwisho wa siku ataelewa tu. Ijapokuwa swala la wewe kufa na kuzikwa kwa kweli linahitaji ufafanuzi wa kina na mpana sana ili watu waweze kuelewa.
Naomba ueleweshe Gimbo. Mimi bado nakupenda na niko tayari kuishi na wewe katika hali yoyote ile.